This is nothing but kuonesha kuwa hata sisi tunaweza tukawa mbele ya muda. So kuna hii post yangu hapa niliposti wiki iliyopita, siku 5-6 zimepita, kuhusu umuhimu wa kusquat, kuhusu original pose, style yetu ya wanadamu, jinsi ya kupika, jinsi ya kufua, jinsi ya kuosha vyombo, jinsi ya kudeki. Ilitakiwa tu tunachuchumaa, lakini siku hizi tumeacha kuchuchumaa, tunakaa sana kwenye viti, ndio maana tuna nguvu za kiume, na wanakaa reba kwa muda mrefu. Yesterday one of my student kanitumia link kuonyesha kuna Muhindi daktari wa neuro ubongo kaelezea umuhimu wa kusquat, jinsi inavyosaidia vitu kila kitu. So just nataka nikuonyeshe kuwa tunaweza tukawa mbele ya muda kwa sababu information out there, taarifa ziko kule, research ziko kule, unaweza ukaenda kuzisoma. Kuna taarifa mbaya, taarifa nzuri, wewe unatakiwa uweze kusoma, utumie hekima, utumie maarifa, uzichuje. Kinachoongelewa ni sahihi, hichi ni uzushi. Hapa kuna biashara, hapa kuna uhalisia. So I'm proud. Hii haina umuhimu wowote, haina elimu yoyote, but I'm just proud.